Nyumbani kwetu ni watu ambao tuna maisha ya kawaida tu sana. Mamangu anafanya yani mtu ambaye ni supportive kubwa familia yetu ni kaka yangu.
Kaka mkubwa huyo?
Ndio, ndo anasaidia mamangu, yani anatusaidia wote. Kwa hiyo pia yani kwa namna moja au nyingine pia hali ya kimaisha nayo kwa namna nyingine walitake advantage kutumia kigezo cha fedha ili kuweza kuwini katika ile jambo. Mamangu mimi tu ni mama wa nyumbani. Kakangu ndo anayemsaidia kwa kila kitu.
Kutu.
Toka mwanzo mamangu kama yeye mwenyewe alinishauri kwamba niende nikafungue kesi. Sio kwamba alikuwa anataka yani kuzima hii kesi, yani ni kwamba kutokana na yale mazingira niliyopitia akiwa kama mzazi akaona tu haya mambo bora yaishe ili niishi maisha ya amani kama watoto wengine, kama wanafunzi wengine.
Okay.
Yani regardless pesa alizopewa ni pesa ndogo sana kusema kwamba unaweza ukafananisha na hichi kitu ambacho nimefanyiwa.
Na utu.
Ndio. Mimi kuhusiana kwanza kujuana na huyo mtu, kukutana naye. Tulialikwa kwenye birthday. Hiyo birthday ilikuwa ni, yani mhusika wa ile birthday alikuwa pia ni mtu mkubwa pale Mwanza.
Okay.
Sitapenda kumtaja jina lake. Ndo alituunganisha, ndo kutukutanisha mimi na mkuu wa mkoa. Kwa sababu nilikuwa excited kukutana na mtu kama yule.
Na ulienda na wanafunzi wenzako?
Nilikuwa na rafiki zangu wawili pia.
Wow.
Baada ya pale mkuu wa mkoa alihitaji kunifahamu familia yangu, background yangu. Nikamwelezea, nikamwambia dada yangu kwamba yupo nyumbani bado hajapata kazi. Akaniambia dada inabidi tumsaidie aweze kupata kazi. Naomba unisaidie mawasiliano yako ili tuweze kumsaidia dada kupata kazi. Kwa hiyo ndo ukawa mwanzo wa mimi na mkuu wa mkoa kuwa na hiyo. Kwa hiyo baada ya pale kilichoendelea ndo akanitongoza. Tukawa tuna mahusiano. Zo ilikuwa ni mbali, yeye yuko Simiyu, mimi niko Mwanza.
Chuo Mwanza.
Tukawa tunawasiliana vizuri, ananielezea yeye ni mtu gani, ananiambia hajaoa, aliniambia tu ana mtoto. Kwa hiyo nikaona sikuona kama ni kitu kibaya kwa sababu aliniambia ni hajaoa. Ila alikuwa akinipigia simu usiku, ananipigia video call, unaona kabisa ni mtu anaishi peke yake. Kwa hiyo nilikuwa na assurance.
Kweli.
Ndio. Kwa hiyo mimi kuja kuwa tukaingia misunderstanding ni baada ya kwamba siku ambayo sasa tunaonana kwa mara ya kwanza, akawa ameomba anahitaji yeye kufanya mapenzi kinyume na maumbile.
Kwa mara ya kwanza.
Ndio. Akaniambia yani tofauti na hapo hawezi kufanya mapenzi zaidi ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tulipokuwa na misunderstanding mimi na yeye. Kwa hiyo ikapita muda, baada ya pale mimi nilimwandikia kabisa message nikamwambia mimi yani acha tu basi, mimi nitabaki na umaskini wangu, nitaishi maisha yangu ya siku zote, lakini kwa hiki kitu ulichoniomba sipo tayari. Kwa hiyo tukawa tuko apart kama miezi kadhaa. Baadaye alipokuja kunitafuta ile hapa mwezi wa 6,
Tarehe 2 ambayo tukio lilitokea.
akaniambia, ndo akanitafuta akaniambia kwamba yeye amekuja Mwanza, akaniomba kwamba naomba kuonana na mimi kwa ajili ya kuniplease kwa kitu ambacho aliniomba mara ya kwanza.
Alikuwa anataka.
Kwa hiyo mimi nikachukulia kwa uzito kwa kweli, nikasema kweli amegundua amenikosea, kwa ngoja nikamsikilize, anaenda kuniomba msamaha. Kumbe alikuwa ameplani kitu kingine. Mamangu ndo mtu wa kwanza nilimwambia taarifa, naye ndo aliniambia kwa mara ya kwanza, nikamshtaki. Hata kama kweli nilikuwa unaogopa kwamba huyu mtu ni mtu mkubwa anaenda kumshtaki.
Ila mama akasema nenda.
Ndiyo, na kweli nilikumbana na changamoto nyingi, lakini
Okay.
baada ya siku ya kwanza kabisa baada ya mimi kutoa taarifa polisi, aliniita kupitia maskari, yani alinipigia mimi simu, nikamwambia nipo na maskari, akaniambia naomba niongee nao. Kuongea nao akaniambia naomba mlete ofisini kwangu. Wakanipeleka ofisini kwake. Ofisini kwake akawaambia watoke nje waniache mimi na yeye. Kubaki mimi na yeye ndo akaniambia kwamba niende nikafute kesi. Na ndipo ambapo niligundua wana ukaribu sana na mtuhumiwa, kwamba baada ya pale walipigiana simu wakawa wanaongea Kilugha, zo nilikuwa sielewi walikuwa wanaongea nini.
Au mtuhumiwa akahitaji kuniomba msamaha, sikutaka kuongea naye. Baada ya pale aliniambia naomba unipatie namba ya mama niweze kuongea naye. Sikumpatia kwa siku hiyo. Kwa hiyo kesho yake ile asubuhi alikuwa anajua mimi nitaenda sasa kwenda kufuta kesi. Kwa hiyo akaona kimya, akaanza kunipigia simu. Muda huo nilikuwa nipo na maaskari, waliona kabisa ananipigia simu, akaniambia usipokee simu yake, sikupokea simu yake. Baada ya pale waka decide sasa waende sasa kunitafuta chuo. Kwa hiyo tayari tu kuna mazingira ambayo yani hata chuoni kwangu walinitengenezea picha ambayo kila mtu awe na maswali kwamba Tumsime amefanya nini mpaka anakuja kutafuta na mkuu wa mkoa chuo, aenda kutafuta na mkuu wa mkoa anapoishi. Kwa hiyo kuna image. Kwanza haikuwa expectation yangu kusimama kwenye vyombo vya habari nikaonekana hivi, lakini kwa sababu tayari wameshanichafua, lazima na mimi lazima na mimi watu wawe, lazima nitengeneze image yangu kwa jamii. Nina ndugu, nina watu wananizunguka, lazima wajue Tumsime ni nani. Kwa hiyo sababu kubwa ya mimi kusimama hapa mbele ni watu waweze kujua ukweli ambao situation ambao napitia. Kingine ni kuweza kuangalia kwamba na watu wafahamu kwamba yani hiki kitu ambacho kipo mbele yangu, hii kesi ambayo iko mbele yangu ni kesi ambayo ina yani nyuma hii kesi kuna watu ambao, watu wakubwa ambao wana sauti, wana nguvu, wako kwenye hii kesi. Kwa hiyo inanipa changamoto mimi, watu wanaonipambania nao pia wanakuwa katika changamoto. Kwa hiyo kuna namna ambayo ningeweza kuendelea kukaa kimya. Yaani kuna namna ambayo ningeshindwa nguvu mwisho wa siku. Lakini pia usalama wangu mimi ni mdogo sana. Kwa hiyo hata mwisho wa siku ninavyokuja kuongea hivi mbele za watu, watu wanakuwa wako awareness na kitu gani ambapo kipo mbele yangu. Inakuwa kwa kiasi fulani inanipa, yani kwa ajili pia security yangu na kwa ajili namna ambavyo walikuwa tayari wameshajaribu kunichafua. Lakini ninachokiomba ni kwamba ninachoomba sana serikali, hii kesi iweze kufika mahakamani ili kila mtu aweze kupata haki yake. Kwanza ile barua mimi sikuiandika. Ile barua mimi nilikuta barua ambayo imeandikwa original, ilikuwa imeandikwa kwa maandishi ya kijani, nikaambiwa, nikapewa karatasi nyeupe ni copy.
Ambao barua wakati unapewa eneo gani na nani walikuwepo wakakupa ile barua?
Wakati ni watu ambao aliwatuma yeye, watu wawili, kwamba kwa ajili ya aliwatuma kwa ajili ya kuja kuomba msamaha na walinifuata Walinifuata hostel baada ya kuwa mimi nimerudishwa na maaskari kule walipokuwa wamenihifadhi kwa ajili ya kuja kuendelea na chuo, kwa sababu waliniuliza kama uko willing kuendelea na chuo.
Wakakupigia simu hostel?
Kwa kipindi hicho nilikuwa niko willing kuendelea na chuo kwa sababu mambo yalikuwa hayaja kwenye media. Kwa hiyo nikasema lazima na future yangu lazima niendelee na chuo. Sasa nilivyorudishwa pale hostel ndo walitake advantage ya wenyewe kuweza kunifikia pale hostel. Wameni please mama yangu pia walikuwa wameshaongea naye, alikuwa hawajaja na hiyo barua hapo, walikuja kwanza kwa ajili ya kuplease. Ndio sasa mamangu akawa ameongea kama mzazi, akaniambia no, alitoka nyumbani akaja sasa kwa ajili ya haya matatizo yalivyonitokea.
Kwenye simu.
Kwa hiyo mamangu mimi alivyofika pale akawa amenielezea situation iliyopo, jinsi ambavyo wamemtafuta wale watu. Akanielezea kiwango cha pesa ambacho amempa wakimplease
Ambao ndio shilingi ngapi?
ni milioni 3.
Wali
Walimtumia mama yangu pesa ya nauli atoke Mpanda aje Mwanza.
kutoka Mpanda. Kumbe wenyewe ndo walimtumia.
Ndio.
Okay.
Kupitia rafiki yangu alipata namba za mamangu ndo akawa amewasiliana naye. Sasa mamangu ni yani sijajua ni alikuwa na huruma, alikuwa ni kama mzazi, yani sijajua aliingiwa na huruma, sijajua ni umaskini, sijajua ni kitu gani.
Au waliogopa pia labda.
Siwezi. Sasa baada ya kufika hapa Mwanza akawa Amekutanishwa sasa na huyo mtuhumiwa ambapo ndio kupitia rafiki yangu.
Yahaya mwenyewe.
Kwa hiyo rafiki yangu akawa amempeleka kwake hosteli kwa rafiki yangu, chumba anachokaa rafiki yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtuhumiwa akawa amekuja kwenye chumba cha yule rafiki yangu.
Mm.
Walimtumia mama yangu pesa ya nauli atoke Mpanda aje Mwanza.
Mm. Kutoka Mpanda. Kumbe wenyewe ndo walimtumia.
Ndio.
Okay.
Kupitia rafiki yangu alipata namba za mamangu ndo akawa amewasiliana naye. Sasa mamangu ni yani sijajua ni alikuwa na huruma, alikuwa ni kama mzazi, yani sijajua aliingiwa na huruma, sijajua ni umaskini, sijajua ni kitu gani.
Mm. Au aliogopa pia labda.
Siwezi. Sasa baada ya kufika hapa Mwanza akawa amekutanishwa sasa na huyo mtuhumiwa ambapo ndio kupitia rafiki yangu.
Mm. Yahaya mwenyewe.
Kwa hiyo rafiki yangu akawa amempeleka kwake hosteli kwa rafiki yangu, chumba anachokaa rafiki yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtuhumiwa akawa amekuja kwenye chumba cha yule rafiki yangu.
Mm. Yaani huyo Yahaya ameshaingia hadi kule kwenye hostel ulizokuwa unaishi. Akaja.
Hostel yani kwake na yule rafiki yangu ambaye alikuwa anatumika ili kuweza kuonana na mama yangu.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo alipofika pale mama yangu yani amekuja mama yangu ameenda kwa huyo rafiki yangu ndo mtuhumiwa naye akawa amekuja pale mama yangu alipokuwepo kwa huyo rafiki yangu. Mama yangu anavyonielezea kwamba alimpigia magoti akamlilia akaomba amsamehe, akawa amechukua account number ya mama akaenda kumwekea.
Mm.
Lakini katika kumwekea alisema kwamba atampatia milioni 5, lakini akawa amemuingizia milioni 3. Yani ile statement ikawa imesoma ameingiziwa milioni 5, lakini pesa alizoingizwa ni milioni 3.
Milioni 3.
Lakini all in all money is not issue. Pokuja na hapo yani mdogo anakuja kwangu kuniona alikuwa ametoka yani alikuwa na hao watu walikuwa wametoka
Mm. Kaja nao.
kuongea kwa sababu mimi nampigia simu naambia mama nipo hostel. Akaniambia okay nakuja. Alikuwa na wale watu kwa anajua kupata taarifa zangu kwamba tayari nimesharudishwa nipo hostel. Kwa hiyo akawa amekuja na wale watu. Mara ya kwanza mimi nilivyoona watu nikamwambia mama, I don't need these people. Kwa hiyo mama yangu akawa ameongea yeye peke yake kwangu. Akaongea kama mzazi, akaniambia mwanangu, angalia maisha unayopitia sasa hivi toka ili swala limetokea, hauendi chuo, maisha yako ni magumu sasa hivi unatafutwa yani hivi can you think kwamba sasa hivi askari hawapo sasa hivi wamekurudisha chuo uendelee na masomo. Unatakiwa unafikiria watu wataacha kuendelea kukutafuta?
Mm.
Mimi nina wasiwasi sana na usalama wako, acha mambo yaishe ili usome, maisha mengine yaendelee. Basi mimi nikamsikiliza yule kama mzazi wangu na nililiona hilo pia la swala la usalama wangu.
Mm. Mm.
Wale watu wakaingia na wenyewe wakawa wameniomba msamaha kwa niaba ya mtuhumiwa, akuwepo kwa niaba yake.
Na mtuhumiwa akiwepo. Ah.
Wakawa wameniomba nibadilishe nguo kwa ajili ya kwenda kufanya utaratibu wa kufuta kesi. Sasa ndo tukawa tumeenda kwenye hiyo hoteli ambao sasa ndo wakaleta hiyo barua. Nimekopi ile barua nikaweka dole gumba bila kujua chochote kile nini, yani what next, ile barua itakuja kutumikaje advantage kwao. Kwa mimi nimefika pale polisi kwa ajili sasa kuangalia jinsi gani tunafuta hii kesi, akawa amekuja mmoja mwingine akasema hizi ni kama pole na yani pole na shukrani kwa ajili ya kuwa umekubali kutusamehe na kama pole. Ilikuwa ni kiasi cha pesa cha shilingi milioni ilikuwa ni milioni 10. Kiasi cha pesa cha shilingi milioni ilikuwa ni milioni 10.
Siku
Zilikuwa kwenye mfuko mwekundu. Ndani yake kulikuwa kuna bahasha afu zimewekwa kwenye mfuko mwekundu.
Bahasha.